Mkutano maalum na ajenda iliyoko mbele yetu ni moja. Tunaenda kutoa msimamo wa uchaguzi wa chama ambao utafanyika tarehe 21, ambao pia utahusisha makamu mwenyekiti wa chama na mwenyekiti wa chama wa taifa. Sisi kama watu wa Ruvuma tumeona ni vizuri tukutane ili tuwahabarishe wananchi wa Tanzania waelewe nini msimamo wetu na kwa nini huo ndio msimamo wetu. Kwa hiyo mbele yetu tupo wajumbe ambao wanawakilisha majimbo tofauti tofauti, na huu mkoa wetu una jumla ya wajumbe watakaoshiriki uchaguzi wa tarehe 21 kwa maana ya wajumbe wa mkutano mkuu wapatao 32. Na kwa takwimu tulizonazo watu waliohudhuria hapa ni wajumbe 25 ambayo takriban ni zaidi ya 80% ya wajumbe wote ambao ni wapiga kura. Tuna wajumbe watatu wameshindwa kushiriki kwa sababu tofauti tofauti. Mmoja ni mgonjwa, mwingine amepata taarifa kwa kuchelewa, na mwingine kwa bahati mbaya hakupatikana. Na wengine waliobaki wao wametangulia Dar es Salaam, lakini wote jambo letu ni moja. Sisi wote tunapenda mabadiliko. Siasa za Tanzania zimekuwa ngumu sana katika hii miaka ya karibuni, na tunataka tutoe msimamo wetu kuhusiana na hao viongozi wetu wanne wakubwa wa ngazi za juu wanaoenda kugombea nafasi za umakamu na mwenyekiti. Wote ni viongozi wetu wazuri, wote wamefanya kazi kubwa na wote wanastahili kuwa viongozi. Lakini sisi kwa utashi wetu, kwa aina ya siasa ambazo tunazo kwa sasa, tulifikiria kati yao hao wanne, wawili wao wanaweza kuwa wakatuvusha katika kipindi hiki cha miaka 5 ijayo, hasa tukizingatia mwaka huu unaenda kuwa mwaka wa uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais. Katika nafasi ambazo zinagombewa, tuna takriban wagombea watatu wa nafasi ya mwenyekiti, wagombea watatu nafasi ya makamu. Lakini kiuhalisia ndoto za watu wengi, wapiga kura wengi zimeelekezwa katika wagombea wanne, kwa maana ya makamu Ezekiel Wenje, John Heche kwa nafasi ya makamu, lakini mchuano mwingine mkubwa upo kwa mwenyekiti wa taifa ambaye ni Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na mheshimiwa makamu wake Tundu Antipas Lissu. Sasa nini maoni yetu? Hiki sio kikao kikubwa sana. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa msimamo tu ili tujumuike na dunia nyingine na mikoa mingine kuonyesha na sisi tungependelea kuwe na aina nyingine mpya za siasa. Kwa sasa Mheshimiwa Mbowe ni kiongozi wetu ambaye hakuna shaka yoyote. Ni kiongozi wetu, amefanya makubwa sana katika miaka hii 21. Ameweza kutuvusha toka wabunge watano tukafikia mpaka jumla ya zaidi ya wabunge 70 ukijumuisha na wabunge wa viti maalum. Afanya kazi kubwa ya kukijenga chama na sasa tumekaribia karibu watu milioni 8 ya wanachama. Kwa hiyo kazi yake imeonekana na imefanywa akishirikisha na viongozi wengi, hasa viongozi wa majimbo ambao ndio wenye watu na ndio wahusika zaidi kwenye utendaji wa kazi.
Na msaidizi wake hali kadhalika amefanya kazi kubwa. Yeye kama makamu amekuwa amemsaidia katika miaka hii mitano na amekumbwa na madhila mengi na tumeona juhudi zake. Sasa kwa aina ya siasa tunazoziona sasa hivi, tunahitaji mtu wa aina tofauti ya siasa ambazo tulizizoea. CCM na serikali yake sasa haitumii busara tena. CCM sasa hivi wanatumia nguvu, wizi wa kula, mabavu, uonevu na kila aina ya mbinu ovu, ili mradi tu wao wabaki madarakani. Sasa tunamwona mwenyekiti wetu kwa sasa amekosa nguvu, kwa sababu matukio mengi yanayojitokeza mbele yetu tunamuona wazi amekosa nguvu. Hakuna matamko, hakuna action ya wazi, na hata akifanya jambo watu wanalichukulia kawaida. Lakini inatutisha zaidi tunapoona mwenyekiti wetu anapigiwa debe na upande wa pili, kwa maana ya system. Hilo ndio linatutisha zaidi. Kwa hiyo tunataka kiongozi mwingine wa aina nyingine ambaye atafanya mabadiliko makubwa hasa ya kiutendaji. Ndugu waandishi, Chadema kinaendesha shughuli zake kwa shida sana. Na kama nilivyosema, shughuli nyingi za chama zimeelekezwa kwenye jimbo. Hawa viongozi wa jimbo wamekuwa kwenye wakati mgumu sana kufanya kazi zao kwa kujitegemea. Maana wasipouza mahindi, wasipouza karanga na kahawa, hawawezi kufika eneo la kazi. Kwa hiyo sisi ile kuambiwa tutenge ngumi au tukunje ngumi, tukomae kamanda, nadhani imefika mwisho. Sasa tunataka mtu ambaye atathamini kama chama kinapata 10,000, basi ile 10,000 kafanye kazi maeneo ambayo yanastahili na sio kugawana mishahara. Na kwa mtazamo huo sisi tumesikiliza sera zao wote wawili. Kuna mmoja mwenyekiti anasema yeye bado hajatimiza ndoto zake, hatuzijui. Sasa kama ni ndoto ya yeye kwenda kupata hela hatujui. Kama ni ndoto kwamba kuna kiporo cha kazi alichokiacha sisi hatukijui. Lakini sisi tumeamua kwenda na kiongozi wetu Tundu Antipas Lissu kwa sababu ameweka wazi bayana nini anataka kwenda kufanya. Na moja ya vitu ambavyo ameviweka wazi na kitu ambacho sisi lazima tumuunge mkono ni kuahidi pesa zote za ruzuku, zikiwa kidogo zikiwa nyingi, kwa asilimia zaidi ya 80 zitaelekezwa majimboni. La pili, watendaji wetu makatibu nao at least waambulie kupata kifuta jasho. Kwa hiyo kwa msingi huo, na kwa sababu wanachama wengi wapo jimboni, na kwa maana hiyo kama pesa itaelekezwa yote jimboni, automatically chama kinaenda kukua kwa kasi sana, kwa sababu moja ya sababu inayotufanya tushindwe kutembea ni rasilimali fedha. Hiyo la kwanza. La pili, unapoona viongozi wao hawawezi kujali huku chini, wanatumia ruzuku kwa ajili ya mishahara na operation zisizo za faida maeneo baadhi, sisi nayo inatupa wasiwasi. Kama sisi hatupati mshahara na tunafanya kazi, inakuwaje wao wajilipe mshahara ili wakafanye kazi? Kama komaa kamanda, inabidi tukomae wote. Na kama waliona zile hela zisitumike, basi wangenunua vitendea kazi tu ili wao wasipate mshahara na sisi tusipate mshahara. Ieleweke, hizi pesa za ruzuku zimenunua pikipiki na pikipiki zipo majimboni, magari yapo majimboni, na sio magari kukaa makao makuu. Kwa hiyo sisi hatumung'unyi maneno huku kusini, hasa mkoa wetu wa Ruvuma hatumung'unyi maneno, kwa sababu kuwa waongo hatutaki. Sisi tupo wazi ni kwamba tutamuunga mkono Mheshimiwa Lissu Dhati ya moyo wetu, tukibainisha kwamba huko mbele tunaweza kwenda kufanya kazi ili kuisaidia jamii isiyo na uwezo wa kuongea au wa kusema wanapoonewa na CCM. Kwa hiyo msingi wa kikao hiki ilikuwa ni kutoa msimamo, ni kwa nini tunaenda kumchagua Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na kwa nini tunaona mwenyekiti ana nafasi nyingine ya kupumzika, na bado hata kama atakosa kula, yeye kwa mujibu wa katiba yetu bado ataendelea kuwa mjumbe wa kamati kuu wa kudumu mpaka pale Mungu atakapoona inafaa. Kwa hiyo hayo ni sehemu ya kile ambacho tuliwaitia kwa siku ya leo.
Naitwa Mario Milinga. Ni mwanachama hai wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini kwa kujitambulisha zaidi, nimekuwa kiongozi takriban miaka 10 ndani ya chama hiki, na wadhifa wa juu kabisa niliowahi kushika ndani ya chama hiki, nimewahi kuwa mweka hazina wa kanda ya Kusini. Lakini pengine mengine mengi zaidi, nimekuwa mgombea wa ngazi ya ubunge ndani ya jimbo la Mbinga mjini kwa mwaka 2015, lakini pia 2020. Leo hii sisi Chadema tunakwenda kwenye uchaguzi wa kitaifa. Tunao viongozi wetu ambao yuko anayetetea nafasi yake Mheshimiwa Mbowe, kiongozi wetu kabisa mzuri, lakini pia tuko na makamu wake ambaye ni Mheshimiwa Antipas Lissu, na hii leo na yeye anagombea kiti cha uwenyekiti na sio makamu tena. Lakini pia tuko na viongozi wengine ambao wanagombea nafasi ya umakamu kwa maana ya John Heche pamoja na Wenje. Sasa leo hii sisi, mimi kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na nimesema hapo awali kwamba nimeshika nyadhifa mbalimbali ndani ya chama takriban miaka 10. Kwa siku ya leo naweza nikasema kwamba mimi sio kiongozi tena ndani ya chama, kwa hiyo ni mwananchi lakini pia mwanachama mtiifu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kiongozi wetu wa mkoa leo, baada ya kupata taarifa ya kwamba ana press, na mimi nikaona ni vema nikaja kusikiliza. Nimesikiliza yale aliyosema, lakini pia nimeona ametembea katika mawazo ya wananchi na wanachama, lakini pia viongozi walio wengi, kwamba sisi wanachama pamoja na wananchi wengine mara nyingi tumekuwa tukihubiriwa mabadiliko. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni chama ambacho kinahubiri mabadiliko mara kwa mara katika sera zake, lakini pia wakati wa kampeni na kadhalika. Kwa hiyo nimefarijika leo mwenyekiti wangu wa mkoa Mheshimiwa Mapunda amesema tunakwenda kama mkoa tunakwenda na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, na mimi kwa maoni yangu nikisikiliza wananchi walio wengi, lakini pia mimi mwenyewe kama mwanachama nasema ni wakati wa kufanya kwa vitendo yale mambo ambayo tumekuwa tukiyahubiri, kwamba swala la demokrasia, mambo ya mabadiliko na kadhalika. Kwa hiyo mimi niwaombe tu viongozi wangu ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu, baraza kuu, basi wakayafanye yale na wakaishi yale ambayo tumekuwa tukiyahubiri mara kwa mara ndani ya chama. Kwa hiyo pia sisi kama wananchi, kama wanachama, ni matumaini yetu watarudi na jina la Tundu Antipas Lissu kama mwenyekiti taifa. Na mimi niwaambie tu viongozi wangu wa mkoa huu, kama hawatarudi na jina la Tundu Antipas Lissu, sisi huko wananchi pamoja na wanachama wengine tunaagiza kabisa basi wasirudi, wabaki huko kuna kiongozi wao ambao watakuwa wamemchagua, kwa sababu huko hawataweza kupata ushirikiano kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia watakosa ushirikiano kwa wananchi ambao wanakiamini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Kwa majina naitwa Amina Shabani Saidi, ni katibu kwa sasa, ni katibu wa jimbo la Mbinga mjini. Hapo nyuma nimewahi kuwa katibu wa tawi wa jimbo la Singida Mashariki. Kitu ambacho kimetufanya sisi wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuelekeza mwelekeo wetu kwa Mheshimiwa Antipas Lissu ni Tunafuata katiba yetu jinsi inavyotuelekeza. Tumekuwa tukihubiri kila siku demokrasia, demokrasia. Sisi tunahitaji demokrasia na sio kama chama cha CCM ambapo demokrasia pale haipo, ila wao wanaangalia ni nani wanemtaka wanamweka. Kwa hiyo sisi kama viongozi ambao ni wapiga kura wa mkutano mkuu tunasikiliza maoni ya wanachama wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sasa wanahitaji nini, na sio sisi kama wajumbe au kama wapiga kura wa mkutano mkuu kufanya tunayoyataka sisi, kwa sababu wanachama ndio wanaoifanya Chadema iwe hai mpaka leo na sio sisi viongozi. Kwa kusema hayo, tumeona kuna haja ya kufanya mabadiliko, na mabadiliko haya yanafanyika kidemokrasia kwa sababu tunaenda kuchagua na sio kupendekeza kiongozi. Mheshimiwa Freeman Mbowe ametufanyia vingi, ametutengeneza sisi mpaka kufikia hapa. Tunaona kwa kasi ya siasa jinsi inavyoenda kwa sasa, ni vyema angewapisha vijana ambao wana nguvu na yeye awe kama mshauri wa hao vijana, kwamba wapite wapi, wafanye nini. Ni kweli sio kwamba hamna alichokifanya, amefanya mengi mazuri, lakini kulingana na mwendo kasi wa siasa sasa hivi jinsi unavyoenda, tunahitaji tuwe na viongozi wanaoendana na kasi ya siasa kwa sasa.